Kibu Denis Prosper kesho katika uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam Tanzania, ndio mechi yake ya mwisho Kibu Denis Prosper kucheza akiwa na jezi ya klabu ya Simba Sports Club, kwa sababu anaondoka kwenye klabu ya Al Nassr ambayo yupo Steve Desse Mukwala, yupo Fabrice Luamba Ngoma, Khadim Diao ambaye pia Simba walikuwa wanamtaka pia yupo kule. Kibu Denis Prosper muda mrefu sana Al Nassr wanamhitaji, nilishaposti sana na nafikiri ni wakati sahihi sana kwa Kibu Denis na Simba Sports Club kuachana, ukiniuliza mimi. Kwa hiyo swala sijui inawezekana ondoa Kibu Denis Prosper, it's over kati yake yeye na mnyama Simba Sports Club. Huo ndio uhalisia.
Na inaonekana hizi mechi kadhaa ni kama Kibu ameonekana kama mzigo uwanjani, ni kama wanasimba pia wameondoa matumaini kwake. Ni sahihi Kibu kung'oka Simba?
Ni sahihi Kibu kung'oka Simba, lakini ukisema alikuwa ni mzigo kwenye mechi hizi mbili tatu zilizopita, kidogo mimi nitakukatalia. Ila Kibu Denis ukweli ni kwamba hajafikia ile potential ya ubora zaidi, hajafikia ile potential ya ubora zaidi na zaidi ambao nafikiri wanasimba waliwishi afike. Umeona? Na hiyo yote ni kwa sababu Kibu Denis alistruggle hapa katikati kupitia misingi ya mpira wa miguu. Lakini my brother, hata kwa kidogo ambacho alichokitoa Simba Sports Club anabaki na heshima ya kipekee. Ni kweli kabisa Kibu Denis, tukiwa wa kweli, hakuwahi kufikisha numbers nyingi kama winga. Numbers zile za kutisha kwamba unaweza Kibu Denis ana magoli labda 500 sijui 400, hajawahi kufikisha 200 au 150, hajawahi kufikisha. Sio vizuri. Na hata kwenye misimu tofauti tofauti Kibu Denis alikuwa akifunga anafunga goals 3, 2. Msimu ambao alifanya vizuri ule msimu wa kwanza aliokuja alifunga magoli 8. Zaidi ya hapo Kibu Denis hakuonyesha tena ubora kwenye eneo la attacking midfielder. Kibu Denis ubora wake ulikuwa ni timu ikiwa haina mpira, work rate yake kiwanjani. So mimi sikuona Kibu Denis akiwa anakuwa zaidi, niliona Kibu Denis akirudi nyuma zaidi. Yeye pamoja na Simba Sports Club tayari walikuwa wameshafanya nini? Wameshafikia mwisho. Na sikuelewa kwa nini Simba Sports Club walikuwa wanapambana kuendelea kumuongeza Kibu Denis mkataba. Mimi kiukweli binafsi ilikujaga ofa zaidi ya dola milioni 1. Nakumbuka tena kutoka Libya walikuwa wanamtaka Kibu Denis. Sijui kwa nini Simba walikataa ile hela. Ndio maana mimi nakataaga hapa, hawa wachezaji wazawa hakuna garantia ya kuendelea kufanya vizuri kwa muda wote. Ikija ofa, hata Clement Mzize niliongea, ikija ofa chukueni, mruhusu aondoke.